1, 2, 1, 2.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi ni furaha yangu kubwa kwamba Mungu ametuongoza katika maandamano. Tumetoka huko mlima wa Zeituni, tumefika hapa Yerusalemu. Nina shukrani zangu kwa za dhati. Hali yetu ya maumbile haikutuzuia kuonyesha furaha yetu ya ukombozi wetu, kushika njia Yesu aliyeshika msalaba kwa ajili ya wokovu wetu akaingia katika Yerusalemu tumeingia. Basi tunapoanza ibada ya neno, ibada hii imeombwa na kigango hiki wakiombea ushindi, success in their coming examinations, good health, for peace and mind and body, for successful gains election, pray for the church and all the Christian faith. Pia na nia mbalimbali ambazo hazikuandikwa hapa. Hizi nia intention zimeandikwa kwa maandiko, lakini kuna kila mmoja wetu siku ya leo kuja mbele za Mungu ana nia ambayo imeandikwa ndani ya moyo wetu. Haikuandikwa kwa maandiko, lakini ndani ya moyo imeandikwa. Tumletee Mungu kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya ukombozi wetu sisi ambaye amejitoa Kristo kwa ajili ya ukombozi wetu. Hivyo basi tuende kwa moyo wa furaha tukimwendea Kristo ambaye ni mshindi wetu. Anabeba msalaba. Msalaba si mateso, bali msalaba ni ishara ya ushuhuda wetu wa wokovu wetu ambao leo anaingia. Ijumaa ijayo atapata mateso makali, na Jumamosi na Jumapili afufuke. Nasi tutembee naye katika hatua zote, ili tuone kwamba ndugu zangu tunafurahi Pasaka tukiwa sote ni washindi. Tusishinda, tumeshinda, tumemshinda yule mwovu shetani ambaye anataka labda pengine tusishinde mitihani yetu. Shetani anataka kwa tusiwe na amani katika our institution. Yesu mshindi, akisheshe tushinda, tushukuru. Basi ndio tuanze ibada hii, tushaanza tayari, twende ibada ya neno na sali sala inaitwa kolekta, sala ya pamoja zetu pamoja. Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu wa milele, ulitaka Mwokozi Wetu atwae mwili na kuteswa msalabani, ili wanadamu wapate kufuata mfano wa unyenyekevu wake. Utujalie kwa wema wako tuweze kuwa na uvumilivu kama yeye na kustahili kushiriki ufufuko wake. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo mwanao Bwana wetu, anaishi na kutawala naye pamoja Roho Mtakatifu Mungu mmoja daima na milele. Amen.
Amen.
Kwa procession. Basi naomba tuketi kwa somo la kwanza na la pili na Zaburi, alafu pia katika wale wasomaji wawili na mafundisho ya Yesu katika mkoso. Asanteni.
Somo katika kitabu cha Nabii Isaya. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipajua jinsi ya kumtenge, nipa jinsi ya kumemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma.
Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedheha na kutemewa mate. Maana Bwana Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo sikutahayari. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Neno la Mungu.
Wimbo wa katikati. Kiitikio: Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na tutaimba. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wote wanionao hunicheka sana, hunifyonya wakitikisa vichwa vyao, vichwa vyao. Husema, umtegemee Bwana na amponye na amwokoe. Sasa maana apendezwa naye. Kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenizonga, yamenizua mikono na miguu. Naweza kuihesabu mifupa yangu yote. Wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Nawe Bwana usiwe mbali, E Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia, kunisaidia.
Wazao wa Yakobo mtukuzeni. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Kristo Yesu mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa wanadamu. Alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana. Simame kwa shangilio. Kristo aliyejinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye.
Nimetumwa sana kuila Pasaka pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu, kwa maana nawaambia kwamba sistahili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu.
Akapokea kikombe, akashukuru, akasema,
Twaeni hiki mugawane ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa ninyi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja.
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema,
Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema,
Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake anayenisaliti yuko hapa pamoja mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu anaenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amusalitiye.
Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayelitenda jambo hilo? Yakatokea mashindano kati yao kwamba nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Akawaambia,
Wafalme wa mataifa huwatawala na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili. Lakini kwenu ninyi si hivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikiaye. Maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketiye chakulani, au yule atumikiaye? Siye yule aketiye chakulani? Lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, na ninawaweka ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mupate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi huku mkihukumu kabila 12 za Israeli.
akasema,
Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi mupate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitilike, wala utakapookoka kuwa Ukaimarishe ndugu zako.
Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema,
Nakuambia Petero, jogoo halitawika leo kabila wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui.
akawauliza,
Je, hapo mulipowatuma hamna mfuko wala mikoba wala viatu mulipopungukiwa na kitu?
wakasema, Akawaambia,
Lakini hata sasa mwenye mfuko na achukue na mkoba vivyo hivyo, naye asiye na upanga na uze joho yake akanunue. Kwa kuwa nawaambieni hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu, ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu, kwa sababu yanipasavyo yanaona mwisho wake.
wakasema, Bwana, tazama,
Basi
akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pake aliwaambia.
ombeni kwamba musiingie majaribuni.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema.
Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu, bali yako yatendeke.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba. Hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchi. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia,
Mbona mumelala usingizi? Ondokeni mukaombe, msije mukaingia majaribuni.
basi alipokuwa katika kusema, tazama, mkutano wa watu na yule aitwaye Yuda, ambaye ni mmoja wa wale thenashara, amewatangulia, akamkaribia Yesu ili kumbusu. Yesu akamwambia,
Yuda wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu.
na wale waliokuwa karibu naye walipoona yatakayotukia, walisema, Bwana, tuwapigie Akajibu akasema,
Muwe radhi kwa hili.
akamgusa sikio akamponya. Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida kwa hekalu na wazee waliokuja juu yake.
Je, mumekuja kwenye panga na marungu kama kukutana na mnyang'anyi? Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni, hamukunionyesha mkono. Lakini hii ndiyo saa yangu yenu na mamlaka ya giza.
Wakamkamata, wakamchukua wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu. Petro alimfuata kwa mbali. Na walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja, naye Petro akakaa katikati yao. Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho, akasema, akakana akisema, E mwanamke, simjui. Baadaye kitambo mtu mwingine alimwona akisema, Leo akasema, Ewe mtu, si mimi. Halafu yapata saa moja, mtu mwingine alikaza kusema, Petro akasema, Ewe mtu, sijui usemalo. Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika. Bwana akageuka kumtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia ya kwamba leo kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Na wale watu waliokuwa wakimshika Yesu walimfanyia dhihaka, wakampiga, wakamfunika macho, kisha wakamuuliza wakisema, wakamtolea na maneno mengine mengi ya kumtukana. Hata kulipokucha walikutanika jamii na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, wakamleta katika baraza yao wakisema, akawaambia,
Nijapowaambia hamtasadiki kabisa. Tena nakiwauliza hamtanijibu. Lakini tangu sasa Mwana wa Adamu atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi.
wakasema wote, akawaambia,
Ninyi mwasema kwamba mimi ndiye.
wakasema, wakisema,
Tumemwona akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme.
Pilato akamuuliza akisema,
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
akajibu akamwambia.
Wewe wasema.
Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano,
Sioni neno lililo ovu katika mtu huyu.
nao walikaza sana wakisema.
Kuwatayarisha watu, akifundisha katika Uyahudi wote, toka Galilaya mpaka huku.
Pilato aliposikia hayo, aliuliza kama huyu ni mtu wa Galilea. Na alipopata habari ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herode, alimpeleka kwa Herode, kwa kuwa yeye alikuwapo Yerusalemu siku zile. Na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akataraji kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakimshtaki kwa nguvu sana. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa na watu, akawaambia,
Mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu. Nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu. Ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshitaki, wala watu wa Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilotenda lipasalo kufa. Kwa hiyo nitamrudi, kisha nitamfungua.
maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Wakapiga kelele wote kwa pamoja wakisema,
Mwondoe huyu, utufungulie Baraba.
naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa uuaji. Basi Pilato alisema nao mara ya pili, kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu. Lakini wakapiga kelele wakisema,
Msulubishe, msulubishe.
akawaambia mara ya tatu,
Kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikiisha kumrudi, nitamfungua.
lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulibiwe.
Sauti zao zikashinda. Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike, akamfungua yule aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina na uuaji, yule waliyeka akamtoa Yesu wamfanyie watakavyo. Na walipokuwa wakimwondoa, walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwomboleza. Yesu akawageukia akasema,
Enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu kwa watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyeshwa. Ndipo watakapoanza kuimbia milima, tuangukieni mambo haya katika miti mibichi, itakuwaje katika mikavu?
wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, ambapo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema,
Baba, uwasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo.
wakagawa mavazi yake wakipigia kura. Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema,
Ajiokoe hivyo, na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu, mteule wake.
wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema,
Kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe.
na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema.
Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi.
Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema.
Wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo. Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tulivyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
Kisha akasema,
Ewe Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Yesu akamwambia.
Amini nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Hapo ilikuwa yapata saa 6.
Yesu akalia kwa sauti kuu, akasema.
Ee Baba, mikononi mwako na iweka roho yangu.
Alipokwisha kusema hayo, aliikata roho. Tupigeni magoti. Simama. Sote. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema.
Hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki.
Na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika kumtazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakijipiga-piga vifua. Na wote waliojuana naye na wale wanawake walioandamana naye toka Galilea wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo. Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao. Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato, akataka kupewa mwili wa Yesu. Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walimfuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Hayo ndio mateso matakatifu ya Yesu. Sifa kwako. Tutasoma tu kile imeandikwa hapa, alafu nikatoa hotuba fupi. Kama kuna nafasi baada ya historia ya mateso, itolewe hotuba fupi, alafu tusome mstari. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu yu mwema kila wakati. Furaha yangu kubwa ambayo kwamba Roho wa Mungu ametuongoza kutoka kule mlimani tukaingia Yerusalemu, na kweli ni ushuhuda wangu, hii safari haikuwa rahisi. Kama kwa umri wangu nimeweza kuhimili makali ya jua na jasho, pia wengine kwa maombi yetu Mungu ametuwezesha tumefika hapa salama. Tusema asante, asante. Tunamshukuru Mungu. Tunapoadhimisha Jumatano ya Matawi, ni siku ambayo kwamba Wakristo hususan Wakatoliki tunachukua nafasi hii kuweza kutafakari jinsi ya ukombozi wetu ulitoka kwa njia aina gani. Kwa hiari Yesu alijipeleka Yerusalemu akateswe ili Akaweze kuleta uokovu. Si kwamba alilazimishwa, yeye ni Mungu na alikuwa na nguvu, kama angekataa hakuna angeweza, lakini he humbled himself ili kutimiza mapenzi ya Baba yake, kutii. Tunaona masomo haya ya leo yanatuelekeza hususan somo la kwanza, sifa za mtumishi, quality of servant. Tunaona sifa ya kwanza, Yesu mtumishi wa kwanza ni mnyenyekevu, ni mtiifu, ni mvumilivu na ni mpole. Anajinyenyekeza. Yeye ambaye ni Mungu hakutaka kushikamana na Mungu wake, lakini kwa ajili kutukomboa sisi. Alijishusha. Kujishusha ni vipi? Alijishusha, hakutaka kuchukua ule Mungu wake, hata akakaa na wale wenye dhambi. Alikutana na yule mama mzinifu, akakaa naye, alikaa na makahaba, watu wafisadi, na wale wakasema eti kwa nini yule mtu msafi anakaa na wale? Yesu akamwambia, tangu lini daktari akawa na watu wazima? Lazima daktari awe na wagonjwa ili awatibu. Na waambieni hususan ni kweli, Yohana alikuja, alikuwa hali wala akamwambia na pepo. Mwana wa Adamu amekuja, Yohana anakaa na watu kama hawa, mnasema kwamba ana dhambi. Basi nataka niwaambieni, hamtawatangulia watoza ushuru mpaka ufalme wa mbinguni. Maanake alipokuja Yohana Mbatizaji walijua kwamba ni wenye ni wa haki, wakaenda kuungama dhambi zao na kupata mbinguni, lakini ninyi mtabaki dhambi zenu ndi hamtaingia ufalme wa mbinguni. Hivyo ni lazima ukiwa kiongozi, leaders, principle of the leadership, you must humble yourself ili uweze kuongoza wale. Laiti pengine umeambiwa kwamba uende ukokoe mbwa ama nguruwe, lazima mazingira hayo ukavae viatu mazingira yale, ukajishusha uwe kama wale nguruwe ama ndio uweze kuokoa, uweze kuwa mbali. Ndivyo Yesu anakana wa dhambi, mimi na wewe dhambi, ili tuokoe. Hakushikamana ule Mungu wake, ili akaona Mungu wake basi haiko rahisi kuokoa. Hivyo principle of the leadership, lazima ukae na wale ambao kwamba utaweza kuwatumikia. Anapanda mwana punda, humbleness. Punda ni mnyama mnyenyekevu, hatumikiwi na wafalme wa ulimwengu. Kama na shida ya kusaidia kujua kuzima. Punda hatumikiwi na viongozi wala katika vita. Anayetumika katika vita farasi kupiga watu mateka hapa na pale, lakini punda huyu anaonyesha ishara ya unyenyekevu, ambaye kwamba yeye ni mnyama duni, hata anapowekwa mizigo juu yeye anavumilia. Anapigwa viboko ili atembee na mizigo, yeye anavumilia. Ishara ya unyenyekevu mwana punda. Ndio Yesu naye anapanda mapunda kuonyesha unyenyekevu kwamba tayari anaenda kunyenyekea na kuvumilia yale magumu ambayo atatendewa, vile ambavyo atapigwa mijeledi, atapigwa kutuokoa. Anaonyesha unyenyekevu. Utiifu, anaonyesha utiifu. Yeye ni mtii, is obedient to his father. Tayari anasema nikuja kwa matendo ya baba yake, kwa sababu ametumwa na baba yake, ametumwa na ile mtuma ni nani? Ni Mungu Baba, ili aje atukomboe. Kwa hivyo anakuwa obedience to his father ili aweze kutukomboa sisi. Anatufundisha na mimi na wewe, wakati ambao tuko duniani lazima nasi tuwe watiifu kwa yule Kristo ambaye ametuita wa Kristo, na tuwe watiifu pia tuwe wanyenyekevu kwa wale wenzetu tunaowaongoza. Unapokuwa leader katika sehemu yoyote, si watu wote watakusikiliza. Utaongoza watu wengine, lakini wenyewe watakunena vibaya, lakini vumilia. Na mwishoni utaelekeza ile kundi la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Pole, nilikuwa na yule our leader kiangalia procession kule, akaniambia lakini mimi ni mwanafunzi mtukutu mpaka nipige kelele mahali. Nikamwambia mimi nilipokuwa nafundishwa guidance counseling, mwalimu wangu yani counseling ananifundisha kule chuoni cha dini, alisema ukienda kwa karakana ya blacksmith hutasikia kukozi, mpaka utasikia vyuma vyalia, si ndivyo? Na kama hapo hakuna vyuma vinalia, hakuna kitu kinatengenezwa. Utasikia vyuma vyalia nge nge nge, kuna kwa kimishoni kinatoka chuma kitatoka kizuri. Sababu kitendo kizuri. Na mahali ambapo kuna watu wamekutana, kuna mjadala Lazima kuwe na kelele, dialogue, huyo ongea ongea, mwishoni kunatoka kitu kizuri kizuri. Lakini ukiwa umekalisha mkutano mahali, wewe ndio kiongozi wa leader, alafu watu wamenyamaza, ndio bwana kubwa wanaenda, hakutafuatiana kusikia sababu shamaliza. Lakini mnaposhirikiana, wanaongea huyu, make dialogue, mwishoni litakalotoka litakuwa si la kiongozi peke yake, ni letu sote tumeshirikishana. Ikiwa limefaulu hakuna wa kulaumu, sote tumefaulu. Ikiwa limefeli hakuna kulaumu, sote tumefeli, sote tumeshirikiana. Hiyo ndio kwamba a Kristo the leader ni lazima you humble listen to the other, ujisikie vile Yesu anatuonyesha hizo sifa hizo. Hivyo nasi tujinyenyekeze katika hali hiyo, ili nasi kwamba tukaweze kufa na tufufuke Kristo katika maisha yetu, na katika unyenyekevu kuona kwamba tunafaulu. Nyote sisi sote tutakuja kuwa leaders in any position katika nchi yetu, mahali popote, uwe father, uwe sister, uwe director, uwe governor, utaongoza watu, sio watu watakusikiza, lakini Yesu anaonyesha utawala wake, anatuonyesha sifa za kiongozi hizo ambazo nasi lazima tunyenyekeze. Masomo mengine yanatuelezea katika somo la pili hali ya unyenyekevu pia na hali na utiifu wote, na mwishoni anatuonyesha kwamba watu ambao watakao okoa roho zao, nimeongea kidogo kwa ufupi, lakini basi wale masomo wale wataokoa roho zao Ijumaa Kuu, na wale ambao watangamiza roho zao, na wale ambao watamfariji nani? Kristo. Tunaona katika hapo makundi matatu wakati tumekiwa nasikia hapa mateso ya Yesu. Wale walioziokoa roho zao. Tunaona hapo Simoni wa Kirene alipokuwa Yesu amebebeshwa msalaba wake mkubwa, sasa alienda kumsaidia. Na alipomsaidia Yesu aliokoa roho yake. Tunaona hapo wakati hapo aliokoa roho zao, tunaona hata Petro naye wakati huo kabla hajamsaliti aliweza lakini akaokoa roho yake. Lakini alipokuwa jogoo linawika akamkana Yesu, akamwambia wewe ulikuwa naye pamoja naye, mimi simjui. Roho simjui. Mwishoni akalia, akatubu, akaokoa roho yake. Hao ndio waliokoa roho zao. Yule mwizi aliyesulubishwa na Yesu aliokoa roho yake. Wakati yule mwingine alimkana akisema uliokoa roho za wengine na wewe uokoe roho za watu, akamwambia we nyamaza, wewe hujui sisi tunateseka kweli, lakini huyu kukosa Mungu Kristo ni akamwambia saa hii, asema saa akapata instant salvation, akaokoa roho yake yule mwizi mmoja, sababu alimtambua Kristo na Mungu aliye hai. Anateseka kweli, lakini si kwa sababu yake, si makosa yake, hana kosa lolote, ni kwa ajili yetu. Yeye ambaye hana dhambi amechukua ujira wa dhambi kutuokoa. Huyo mwizi akaokoa roho zake. Tunaona katika akina mama katika safari yake wokovu walioenda wala kumfariji hao wokovu. Tunaona pia hali ambao kwamba watu ambao kwamba walijisababisha Kristo wakapata wokovu. Hivyo nasi ni lazima tuonyeshe jinsi ya kwamba kumtambua Kristo kwa roho zetu. Na wale walizopoteza roho zao, wa kwanza ni Yuda Iskariote, yeye ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu kipenzi pamoja the 12 disciples, lakini sasa anakubali kufanya nini? Kumsaliti Yesu. Wale kwa wale wamsaliti Yesu, anakubali kuchukua fedha ili kufanya nini? Kumsaliti Yesu, anaangamiza roho yake. Lakini alitubu baada ya kutambua kosa lake Yuda, alitubu na akafanya toba, malipizi, akaregesha zile fedha. Kosa lake kubwa la kuangamiza roho yake ni kwamba baada ya kutubu dhambi zake zote, kufanya toba, hakuamini Mungu kama anaondoa dhambi zake, akabaki na hofu ya dhambi yake, akaenda kujinyonga. Kosa la Yuda, akaangamiza roho yake. Hii ndio inatufundisha nini katika maishani mwetu? Jinsi vile ambavyo tumeingia hivi Ijumaa Kuu, hivi tunaenda kwa toba. Tunapoenda kuungama, tusiwe na wasiwasi kwamba dhambi zetu hazijaondolewa, zimeondolewa na maisha mapya. Lakini kama tunatubu na kuungama, lakini tunasema kwamba haziondolewa, tutakufa na dhambi zetu, hatutaokoka. Unapoenda kiungamoni, umefanya kiungamoni, umemaliza, enda zako, umefanya kitubio, zimeondoka, labda ufanye zingine kesho kutwa. Lakini zitubu. Lakini Yuda yeye kosa lake hakuwa na kama kweli amefanya kitubio, akakurejesha zile vipande vya fedha, lakini akawa na tashwishi moyoni mwake, anaona kwamba dhambi ndio, akaenda kujiua. Hiyo alikufa dhambi yake.
Mwingine aliyepoteza roho yake kuiangamiza ni yule mwizi alimwambia, kama wewe ulikuwa mwana wa Mungu kweli, kwa roho zingine wewe jiokoe. Alikosa hakutaka kumtambua Kristo na hakupata wokovu. Tumsifu Yesu Kristo. Hao ndio grupu za wawili ambao kwamba waliweza kuweza kuangamiza. Kuna tatu ambao hawakuangamiza roho yao, katika grupu ya tatu waliangamiza roho zao, makuhani. Makuhani ni watu wasimama mbele za Mungu na wanapelekewa Yesu mbele ili wangekuwa mtetezi wao wamtetee, lakini wao wanaenda kumkabidhi kwa serikali, kwa Pilato. Pilato naye japo haoni kosa lake, lakini naye anabembeleza urafiki wake na Kaisari, anamhukumu Yesu afe. Tunaweza kupoteza roho zetu tukapoteza sifa zetu kwa sababu ya kupigania madaraka yetu, kutetea kazi zetu na nafasi zetu tawala, kwa sababu kusema ukweli. Uko pale jambo limekoseka, baada ya kusema kosa ukasema huyu Yesu hakutenda, lakini makuhani wamesema mtetea Yesu anampeleka. Hao watu wa Mungu wangekuwa ndio wasimama na Yesu, wameenda kumkabidhi Yesu kwa Pilato, kwa serikali ya Mungu. Kwa sababu wanabembeleza urafiki wao na Kaisari, wanaogopa. Yesu anasulubishwa bure, anasulubishwa bure kwa makosa mawili, kwamba yeye amefanya mfalme wa Wayahudi, alafu tena wanamwambia eti yeye amekataza watu wasilipe kodi kwa Kaisari. Sasa Yesu alisema nini? Yesu alisema ya Kaisari mpe Kaisari, na ya Mungu mpe Mungu. Wanatoa mashahidi wa uongo. Mara nyingi maishani mwetu tuweze kuwashuhudia wenzetu ili kuwatesa wenzetu. Simame na wenzetu tafadhali. Unapoona mwenzako hapo jambo hilo, simama naye katika ukweli. Usione mwenzako pengine anafanya jambo lingine, unaona kwamba anapoteza nafasi yake fulani kazini, na ukweli unajua, simama na ule ukweli, usiogope madaraka, usiogope nafsi yako, itakuwa sivyo. Tukiwa Wakristo wema, tusimame kwa ukweli kushuhudia Kristo katika maisha yetu historia. Na wale waliomfariji Yesu, basi kundi la mwisho nikitamatisha, wa kwanza ni Mungu Baba, ambapo Yesu alikuwa pale kwa kina mlimani pale Mzeituni, Mungu alimtumia malaika wakamfariji. Wa pili aliyofariji ni mama yake Mama Bikira Maria, aliyetembea naye katika safari yake ya msalaba, akaenda simama naye mpaka alipokufa, kwamba apokea maiti ya mwanangu. Alimfariji Yesu katika hali yake. Na kina mama wale ambao walienda kumlia Yesu, nakumbuka kina mama tumesikia wakena nao walimfariji Yesu, akasimama pamoja katika hali ngumu. Wa nne aliyeweza kumfariji Yesu ni Veronika. Veronika yule ambaye kwamba aliweza kutambua Yesu, hakuogopa macho ya watu. Yesu anateseka, akaenda kumpangusa uso wake, na Yesu akaandika chapa cha sura yake. Hivyo nasi kumbe tukikosa kumshuhudia Yesu katika maisha ya wenzetu, tunakosa kumfariji, tunamsaliti. Kumfariji Kristo ni lazima tujue kwamba in the society where we are living, there are those poor, ambao ni maskini, ambao hawawezi, wengine ni wajane, wengine ni yatima. Tunastahili tuwasaidie, na kwa tuwasaidia tunafariji mfariji Yesu, na tunaweka Yesu anaweka sura ya Bwana wake katika mioyo yetu. Tunapoangalia mahali unaona mwenzako amepungukiwa na kitu fulani, labda hata pengine watu wake hawajamletea kitu chochote, lakini wewe kwa matumizi, usaidie mwenzako wakati huo, na yeye akishatumia pesa matumizi, kwa sababu huko ndio kuweka nini kwa Yesu. Kumtendee yule ambaye rafiki yako, kumtendee jirani yako, kumtendee huyo Yesu ambaye amekuita katika Kristo, na Kristo naye ataweka chapa cha sura yake katika nafsi mwako. Hivyo nasi wakati wote tunapokaa hapa duniani ni lazima tuweke mazingira yote ili tuweze kuwafariji wenzetu. Hakuna njia kuweza kuepukana na wale wengine. Yesu ametufundisha jinsi ya kuishi, japo inastahili hata mimi nami niishi maisha ya ukahaba, nikae kama ili maisha ya ukahaba. Siwezi kuhubiri hivi nikambadilisha mtu kwako, lazima nikae nao, I associate with them, then waishe love, waweze kubadilika nao waishi na kupenda Mungu. Lazima nikae na waizi ili waishe upendo wizi wabadilike, nikae na wapinzani kwa sababu ndivyo Yesu amekuja katika mazingira kuokoa. Hivyo nasi Pasaka hii, msimu huu ambao tunaingia Juma Kuu la mateso, tuone kwamba tuna associate with all the environment ambapo kwamba it's not conducive na iko conducive, ili tukifa na Kristo Ijumaa Kuu, tukifa Jumamosi, Jumapili Naye matendo yetu akaweke chapa njema. Kwa hiyo neema Mungu, ndugu zangu, tunaitwa kwa watumishi wa Mungu, tuangalie zile sifa za Mungu na tuweze kuona mambo ya Kristo kwa wenzetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame kwa sala ya Samahani kama nimechukua muda mrefu kuliko kawaida. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kupitia Kristo Bwana wetu. Amen. Baba mwema, nataka nikushukuru zaidi kwa siku ya leo, si kwa mateso tu peke yake, nataka kushukuru mateso yake yametuletea wokovu katika maisha yetu. Sisi ambao tumeanza safari Ijumaa Kuu kuingia na Kristo, tumeingia na yeye Yerusalemu hapa, tunaomba washuke Roho Mtakatifu tuweze kutembea naye katika hii juma la mateso makali, ili siku ya Ijumaa tufe na yeye, tufufuke na yeye Jumapili, na kufa na yeye kuweza kusimama pamoja na wenzetu wale wanahitaji msaada wetu. Sisi hatuwezi kufanya kama Yesu alifanya, lakini matendo ya huruma kwa wenzetu ili tuweze kufa naye. Eh Bwana, twakuomba. Karibuni kwa sala. Sorry kidogo mwalimu amekosea kidogo. Na sadiki. Nitarudia kama mtumishi tuendelee, lakini amekosea. Nataka nikubali. Tunasema na sadiki. Tuendelee kuisali tunaambia tusema sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na kwa Yesu Kristo mwana pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa, amekaa kuume mwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka hapo atakuja kwa hukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa takatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Amina. Ndugu zangu, kwa Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa Kristo Bwana wetu. Baba mwema, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani ambao umetulinda katika safari yote kutoka kule mlimani mpaka tumeingia Yerusalemu. Tunasema asante. Umesikia neno lako, umetupatia sifa za mtumishi bora, umetupatia kwamba ni jinsi gani wale ambao kwamba waliangamiza maisha yao kwa sababu kukosa kumtii Yesu na wale waliotoa roho zao na wale ambao wanafariki. Ombi letu, ombi langu katika Jumapili ya leo, onekaniwa kwa wapendwa hao ambao walikuja kuwakomboa, kila mmoja akajiona ana nafasi ya kubeba msalaba wa kusaidia wale wenzetu katika hali na chini kwa kupitia na siku ya Kristo, akaandike chapa yake katika sisi sote tufuate e Bwana. E Bwana, twakuomba.
Tuombee kanisa. Ee Bwana Mwokozi, tunakuja mbele yako, tunalikabidhi kanisa katika mikononi mwako Bwana. Tunaomba umoja, tunaombea upendo, tunaomba na amani katika kanisa. Tunaombea maaskofu, tunaombea mapadri, tunaombea masisters, mabrothers na waumini wote katika kanisa. Utuelekeze, utuongoze ili kila jambo tunalolifanya uwe mwokozi wetu. Ee Bwana, tunaomba.
Sala kwa ajili ya nchi yetu. Ee Mungu Baba, tunakabidhi nchi yetu mikononi mwako, nenda ukaweze kuibariki na amani yako, ee Bwana. Ee Bwana, tunakuomba.
Sala kwa ajili ya familia. Baba, tuko mbele zako tukisema ni asante kwa kuwa nasi kwa wakati Mwenyezi Mungu. Zileta familia zetu mikononi mwako. Naomba kazi yetu ukamtume Roho Mtakatifu aweze kuziandaa nyoyo za kila mmoja katika familia. Kwa kuwa Yesu Kristo alidhihirisha amani kwa kupanda juu ya punda, naomba amani ikadhihirike katika familia zetu ili tukaendelea kutukuza jina lako. Ee Bwana, tunakuomba.
Prayer for the needy. Lord, bring the needy before you. Shelter the homeless, feed the hungry, and comfort the brokenhearted. Open more opportunities and help more so that we may give generously. Remember those who are struggling and remember them and comfort their journey. Lord, hear us.
Pray for the departed souls as we come before you. We thank you for the gift of life. And we pray for the souls in purgatory. May your mercy be upon them as they wait to live happily with you in heaven. Lord, hear us.
Sala zetu Mungu Yetu asubuhi ya leo, pokea yale tuliyokupa kwa vinywa vyetu na yale ambayo tumekabidhi mama yetu Bikira Maria ambaye yuko mbele yako akituombea tukisema: Salama Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Ee Mungu uliye nguvu yetu, uliye makimbilio yetu, uliye asili ya wema wote, tunakuomba kwa unyenyekevu usikilize kwa wema sala za taifa lako teule jipya hili mbele yako. Hiyo tunaomba kwa imani na matumaini tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na sasa ni wakati wa kutoa sadaka. Tunatoa sadaka kwa Mungu tukiwa pamoja Yesu Kristo mwenyewe akitoa sadaka kwenye misa inayoadhimishwa ulimwenguni kote kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Hivyo hivyo nasi tunamtolea Mungu sadaka ndogo kuonyesha upendo wetu na shukrani zetu kwa Mungu anayetupatia.
Kwa hiyo tunaomba sadaka
Mazao yetu ya mashamba Baba tunakutolea, uyapokee. Mazao yetu ya mashamba Baba tunakutolea, uyapokee.
E Bwana, utujalie rehema yako kwa ajili ya mateso ya mwanao wa pekee, basi ingawa hatustahili kitu kwa matendo yetu, tuipate rehema yake kwa ajili ya sadaka hii ambayo tunatolea kwa wokovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana wetu. Yeye ingawa hakuwa na kosa, alikubali kuteswa na kuhukumiwa pasipo haki kwa ajili ya wakosefu. Amefuta dhambi zetu kwa kifo chake na kutufanya wenye haki kwa ufufuko wake. Mbingu na dunia na malaika wote wanamkiri na kumtukuza wakisema bila mwisho.
Ee Mungu Baba Mwenyezi Mtakatifu, sasa ni saa ya kanisa lako linapokutolea sadaka ya misa. Padri Mkuu Yesu Kristo mwenyewe anageuza mkate na divai kuwa mwili na damu yake takatifu, ili akutolee wewe Baba sadaka kamili ya sifa ya shukrani ya malipizi. Upokee sadaka ya kanisa lako. Tunapoadhimisha misa ulimwenguni pote na sadaka ya leo, tunaleta nia ambayo imeletwa mbele ya altari yako ambayo iko katika maandishi. Pia tunaleta nia zetu mbele ya altari yako, nia zile ambazo haziko katika maandishi ya makaratasi, lakini zimechorwa ndani ya moyo yako, moyo yetu. Katika sadaka hii ikaweze kutimiliza kila nia ya kila mmoja wetu. Walio wagonjwa wakapate uponyaji, walio wamekosa matumaini matumaini, walio wamefunga mahali hawana furaha wapate furaha, na hata wale ndugu zetu ambao baba zetu waliokufa kwa matumaini, kwa sadaka hii kwa wafungulie waingie peponi. Nasi ambao tuko hapa tukuunganishwa na sadaka yake ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako wote. Upokee sadaka ya kanisa lako, tukutukuze mbinguni pamoja na wateule watakatifu wote milele na milele. Amina. Kwa imani tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye juu mbinguni, Litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, kwa Mungu utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungoje kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana wetu Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ujalie amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima na nyote. Ndugu wapendwa wa Mungu, takeni amani ya Bwana.
Bwana Yesu Kristo ulisema, msipokula mwili wangu na kunywa damu yangu hamuna uzima ndani yenu. Aulao mwili wangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Utuokoe kwa chakula hiki kitakatifu katika maovu na mabaya yote, wala usituache kutembea nao kamwe.
Ndugu zangu wapendwa wa Mungu, tazama Kristo, tazama mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwa karamu ya Bwana kumpokea. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inifurahishe, maji ya upako wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo 10 yanizidishie. Ee Yesu mwema unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu.
Sala ya Postcommunion Prayer. Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimie. Tuombe. E Bwana, sisi tuliolishwa mapaji yako matakatifu, umetupa tumaini la kupata hayo tunayoamini kwa ajili ya kifo cha mwanao. Tunakusihi hapo atakapofufuka atufikishe huko twendako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Basi tuketini wakati wa matangazo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kusema kweli kusema nyinyi ni wasomi, lakini nasema unajua pili sisi si ndio? Ukiwa na furaha ni tiba. Wakati wa ibada lazima usikie furaha, hata kama wasema ni kanisa, lakini unaposikia wimbo wa shukrani mpaka ufungue mlango usikie furaha, ndio mimi kupenda kucheza. Ukicheza nasikia nimeongeza siku mbili tatu katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Maanake unapocheza mbele ya kanisa, mcheze ibada, mwalimu au mtumishi, kuna yule ambaye haonekani, ni Yesu amekupatia uzima. Kuna mwingine ametaka tu asimame leo, siku ya leo, akimshuhudia yuko wodi, hawezi, yuko kitandani, hawezi. Huyo Mungu amekujalia hapo. Hapana, furahi kucheza, sema atuonewe naye atakuona, ni Yesu anakuona. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio mimi wakati wa shukrani mpaka ni dance, nasikia kidogo, nasikia basi nimeongezewa miaka miwili mitatu katika maisha. Ile stress haitakuwa, depression haitakuwa, unasikia ibada na hili sababu nasikia furahi sana kwa kuwa nanyi siku ya leo. Ni siku muhimu nzuri, japo wanasema ni wapo kwa mateso, lakini pia mateso hayo ni kwa sababu ya furaha ya wokovu wetu. Kushukuru Yesu alijitoa kwa sababu ya wokovu wetu. Mimi nafurahi na nawaombea kila la heri. Nia zenu ziweka hapa, Mungu akujalie. Ikipenda na siku nyingine tutakutana tena tukifurahia upendo wa Mungu kwa ibada. Wale ambao walikuwa pengine walifahamu walikuja nyuma, majina yangu naitwa Kasisa Sebastian Mahonga. Ukiona tunasalimiana, usipite. Tunasalima tusema hai jambo basi. Ndio wapendwa wa Mungu, kama vile magari yanajuana wanapishana mataa, sisi Wakristo wa Katoliki tusipishane